It's my time. Unaona? So huo wimbo kama umemvutia anakuja kwa Nyago. Sasa muda fulani ambao wimbo unaenda unashuka, naye anaondoka anasepa. Amesikia wimbo wa Zuu anakuja. So wanakuwa kama hivyo, wanatuchezea sana. Hiyo sio vizuri.
Nipo na moja kati ya wasanii fulani hivi kabisa ambao anafanya poa sana kwa upande wa Malawi kule, anaitwa Jay Dollar. Naishi naye kwa machache kwenye kuzungumzia mziki, lakini pia kuzungumzia harakati ambazo amekuja kuzifanya hapa camp ambapo ni Nyarugusu. Leo tupo hapa, endelea kututazama ili upate kufahamu mambo mengi zaidi kutoka kwa
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Kama salama upo.
Kawaida sana kaka. Umejaa kabisa.
Unajisikiaje tena kuwa hapa? Sijui ni kwa mara ya kwanza au labda inaweza ikawa kama ni mara ngapi hivi?
Najisikia vizuri, afu pia sio mara ya kwanza, hii ndo mara ya pili nimekuwa hapa.
Mara ya pili.
Yeah.
Wewe uliwahi kuja ukaondoka au uliwahi kuishi hapa ndo ukaondoka?
Hapa niwahi kuishi maana nizaliwa hapa. Ilipofika 2014, 11, ndo nikatoka hapa tukaenda huko Msumbiji.
Ndo ukaenda maeneo ya Msumbiji kule. Sawa, natamani kupata historia fupi labda kuhusiana na mazingira ya hapa. Kipi ambacho labda pengine kinaweza kikawa kimekuleta hapa home? Tupaite kwanza home hivi.
Kitu ambacho kimenileta hapa home ni kazi. Kazi ya mziki ndo ilisababisha nitoke huko nije hadi hapa.
Wewe umekuja kufanya kazi kwa maana kwamba unakuja kufanya makolabo na baadhi ya wasanii kutoka hapa au labda umekuja tu kushoot kwenye mazingira haya, unatafuta kitu kama cha mazingira haya?
Naweza nikasema vyote, ushirikiano wa wasanii wa hapa, kushuti, yani kazi kiujumla. Ya.
Kazi jumla jumla. Sawa, mimi nazungumza na Jay Dollar, lakini pia kuna asilimia kubwa watu ambao pengine wanaweza wakawa ni mashabiki zetu sasa wa TV hao hawamfahamu labda Jay Dollar ni nani. Kwa kujitambulisha kwa utambulisho upya, labda Jay Dollar ni nani, tuzungumzie hilo pia.
Jay Dollar ni msanii ambaye anapatikana Malawi pale kambini Dzaleka. So nina kazi zangu, kuna watu ambao tayari washapata kazi zangu, japokuwa si wengi kivile, ila kazi zipo, mtu anaweza akatafuta YouTube akazidi kunifahamu zaidi.
Sawa sawa, tukizungumzia mazingira ya career yako sasa, kipindi gani kile ulianza mziki tena vile? Nikurudishe nyuma tena.
Mziki nilianza 2014 ndo nilianza mziki, na ilikuwa ni shuleni huko huko Msumbiji, kambi ya Maratani. So ilikuwa kama ni off break. Tunasubiri kipindi cha pili turudi darasani. Sasa kuna namna fulani nilikuwa sina cha kufanya. So ikabidi nizunguke zunguke. Kwenye mizunguko nikakuta darasa fulani kuna madogo mle ndani kama wana rap hivi, wanatupiana bato. So na nilivutiwa, nikataka kuingia, ile nilipewa masharti. Huwezi kuingia humu kama hutachana. Sasa mimi nakuchana hapo wapi na wapi? Ila kwa sababu nilivutiwa na sina cha kufanya, ilibidi nikubaliane na masharti, nikaingia ndani humo. Nikakuta madogo wanachana pale, wanachana. Sasa ikafika nani yangu, tani yangu. Sasa kuna dogo fulani anaitwa Madilu, ndo I think bado yuko huko Msumbiji. Dogo akachana. Dogo akachana. Nilianza mimi, nilichana, nikachana, ikawa kama I no give. Sasa dogo akaja sasa, akachana. Dogo akaniponda sana. Watu wewe. Sasa hiyo kitu ikaniuma, kwa nini udogo? Tukazunguka tena, nikakutana na mwingine. Akachana, akachana. Nikafikia mimi nikachana. Nikaibuka mshindi. Sasa hiyo kitu ilini inspire sana. So muda wa kurudi darasani ukafika, tukarudi madarasani. Ila baada sasa kutoka, kuna majamaa tulikuwa nao mle ndani. Jamaa mmoja anaitwa Golden Vocal, rafiki yangu sana, yuko Dar. Jamaa akatoa mapendekezo, bro, unaonaje tukifanya kitu kama hichi hapa, like kundi, vitu kama hivyo. Sasa kutokana na lile tukio lilini inspire sana, mimi ikabidi nikubaliane tu na hiyo hali. Tukaanza sasa safari kundi.
Kundi lenu labda mlianza kwa muda gani, kipindi gani, labda tukisema tuzungumzie miaka hivyo?
Kundi tulianza huo mwaka 2014 ndo tulianza kabisa.
Kwa jumla jumla tunaweza tukasema kwamba una career kama miaka mingapi hivi kwenye game ya muziki?
Sasa hivi sema hesabu ndo zitanipiga chenga, kwa sababu kuanzia 14 mpaka sasa hivi labda tuweke kwenye miaka 10 na Ni muda kabisa.
Sawa bana, twende straight kwenye point. Umekuja hapa lakini pia hapa kuna wasanii. Sijui kama utakuwa umeshawahi kukutana na baadhi ya wasanii wa hapa au labda pengine ulikuja na connection ya msanii yoyote kwa hapa ambaye ndo unatarajia kufanya naye kazi. Kipi labda tunaweza tukakisema labda kwa kumention majina ya wasanii
Wasanii nimefahamiana nao kitambo tu, wasanii wengi wa hapa. Kwa hiyo sio kigeni sana, mimi sio mgeni kwao. Maana huwa tuna chati, tunaongea. Vile vile kuna wasanii ambao pia tayari nishaonana nao. Kufika kwangu hapa tu nikawatafuta, nikaonana nao. Na wengine bado nazidi kuwatafuta ili nionane nao.
hao ambao labda pengine unatafuta ili uonane nao ni wakina nani sasa?
Hapo sasa ndo mziki. Nafikiri watu watawajua tu taratibu. Ni kuwa mention nafikiri
Na miongoni mwa wasanii ambao labda pengine unaweza ukawa umekutana nao mpaka sasa ni nani na nani?
wasanii ambao nimekutana nao wapo, ila sasa kwa mention I think itakuwa sio poa kwa sababu kwa hali hapa nimeona kuna kale ka beef fulani fulani eti. So naweza nika mention huyu nikasahau kumention huyu ikawa sio poa.
Lakini si unajua orodha ndugu yangu ya watu ambao umekutana nao hivi wanafika hata 10 au?
Orodha naijua. Bado hajafika 10.
Kwa maana kwamba labda majina yote bado unayafahamu, au kuna baadhi ya wasanii umekutana nao lakini majina wafahamu kabisa?
Majina nayafahamu. Tatizo ni kwamba ile kuwataja inaweza ikaniharibia vingine hapo mbeleni.
Sawa, hapa kwetu kuna baadhi ya wasanii ambao wanafanya kazi, nafikiri pia unaziona. Kuna wasanii ambao kidogo wanaonekana kama ni wakubwa, lakini kuna wale wengine ambao wanaonekana ni wadogo. Miongoni mwa wasanii wakubwa ambao pengine utakuwa umeshakutana nao kwa hapa ni kama akina nani, wawili tu hapa.
Wasanii kwanza, wasanii wakubwa, mi kwangu Nyarugusu wasanii wote ni wakubwa. Kwangu yani sioni mdogo, so kwangu Nyarugusu niona kama kwa wajomba.
Yaani wote wapo kwenye level moja.
Wote kwangu mimi wapo level moja, wote ni wakubwa.
Umekuja huku kwa lengo la kufanya project ambayo ni collab na baadhi ya wasanii, lakini pia kufanya kazi zako ambazo ni za kipekee kwenye kutaka kutafuta labda mazingira au ipo vipi?
Kikubwa nimekuja hapa ili niingie kwenye system ya watazamaji wanielewe huyu nani, maana kule najaribu kuforce lakini mambo hayaendeki. Kwa hiyo hapa yeyote mimi nachapa naye kazi. Yeah.
Unahisi labda kwa mbinu ulizonazo mpaka sasa, kipi ambacho sana utafocus nacho ili kupenya labda kwenye mazingira haya?
Cha kufocus nacho nafikiri ni ushirikiano tu na wasanii wenzangu pamoja na media pamoja na vitu vingi sana ambavyo nafikiri vinaweza vikanifikisha sehemu ambayo nataka kufika. Yeah.
Kila sehemu pana chimbuko lake la vitu tofauti tofauti, lakini pia kunakuwa na uhalisia ambao kidogo ukiendana na ule uhalisia unaweza ukapenya. Kwa namna ambavyo umeona mazingira haya, unahisi labda pengine kipi ambacho msanii anatakiwa kukifanya ili angalau asogee au aingie kwenye system kabisa halali ambayo wengine walionayo wapo?
Okay, kibinafsi mimi siwezi nikajua kwa sababu mi bado mgeni hapa. Alafu pia mazingira sijajua vizuri. Yaani ni mambo ambayo nahitaji sana kwanza ushirikiano na wasanii wa hapa ndo wataniongoza, bro, ukifanya hiki unaenda, ukifanya hiki unaenda, kwa sababu huko maybe nilikuwa na njia zangu ambazo natumia zikawa kama zinanifelisha, siendi. Kwa hiyo hapa kupitia wasanii wenzangu nitapata akili fulani, nitajua natakiwa kufanya nini, nijipange vipi ili nifike.
Watu wanasema sehemu ambapo watu hawaendelei pengine kunakuwa na kitu ambacho kinakuwa kama kinataka kuwarudisha nyuma, ukizingatia kinatoka pia kwa watu. Kuna namna fulani labda ukitazama mziki wako na unatazama asilimia ya watu ambao pengine ulikuwa unaishi nao kwenye mazingira yako yale, unaona kwamba kuna vizuizi ambavyo walikuwa wanaviweka au
Yeah, vizuizi vipo. Vizuizi vipo na sio tu, sio, I mean, sio kwa watu ambao nilikuwa naishi nao, ila uongozi mara nyingi natoka kwa yani uongozi, management, sijui nini, ndo kinamna fulani naona watu wanatufelisha sana.
uongozi wa Marekani au huko.
Inaweza kawa wa Marekani, yani nikizungumzia management kwa mfano nimepata uongozi, watu hao washanivuruga sana. Japokuwa bado tunawahitaji sana kwenye kazi zetu, maana hatuwezi kufika bila uongozi, lakini unakuta mbinu zao wanazokuja nazo kwenye uchapakazi ni mbinu ambazo wao kwanza hawajaelewa wanaenda kwa msanii kufanya kitu gani na majukumu yangu ni yapi, ni yapi, yapi na yapi ili huyu msanii afike sehemu. Kwa mfano unakuta mi nimetoa ngoma kidogo ikawa kama imepenya hivi, imesikika kidogo na watu. Sasa au viongozi like au management wanakujaje?
Wimbo ukishakuwa kama umesikilika hivi, maybe umemkuta yuko zake bar, maybe anakunywa pombe, zile vibe anausikiliza maybe huo wimbo wangu, anaona ah, udogo mbona anaimba vizuri hivi, so anajikuta amevutiwa na wimbo ila si kipaji cha msanii. Mara nyingi ukiuliza hata wasanii wenzangu hapa, nafikiri yatakuwa yanatokea, unakuta hao management kuliko kuvutiwa na kitu ambacho kiko ndani ya msanii, wanavutiwa na kazi ambayo mtu amefanya. So unakuta ule wimbo kweli unakuja una trend, kipindi ambacho huo wimbo unaenda unaisha power, kwa wimbo unakufa muda fulani, unaisha power, unamkuta yule mtu naye anaenda anashuka, anaondoka pole pole. Kwa hiyo unakuta wimbo ndo ulimsababisha yeye aje, sio kipaji changu.
Kwa management ambazo kwa sasa zinapatikana sijui Marekani, tunaweza tukasema kwa namna moja ama nyingine zinasaidia kumrudisha msanii nyuma au
Ya kina yani kwa asilimia kubwa sana wanaturudisha nyuma sana, kwa sababu unakuta mtu anakuja kama hivyo
vibe ya nyimbo.
anakuja kama hivyo afu ana idea nyingi, wana idea nyingi sana kabisa. Ukiangalia unasema hii itanifikisha sehemu, na mwanzo kweli unaona analeta kabisa, anajitolea kabisa, ila muda fulani kama nilivyoongea, wimbo ukishakuwa kama naweza nikasema kuna hii ngoma yangu Kombolela, kuna watu kabisa walijitokeza wengi sana. Ingekuwa kabisa walikuwa watu ambao wamekuja kwa sababu ya kitu ambacho kiko ndani yangu, maybe kwa sasa hivi tungekuwa tunamzungumzia Jay Dollar mwingine. Lakini nimerudi nyuma kwa sababu ya hivyo. Nakuta mtu anakuja kwako, si kwamba anataka kuwekeza kwa sababu ya kipaji chako, maybe ana malengo atengeneze pesa kwa sababu anajua we ni bidhaa, ila amekuja kwa vibe ya nyimbo. Maybe amesikia wimbo wa Nyago, it's my time, unaona? So huo wimbo kama umemvutia, anakuja kwa Nyago. Sasa muda fulani ambao wimbo unaenda unashuka, naye anaondoka, anasepa. Amesikia wimbo wa Zuu, anakuja. So wanakuwa kama hivyo, wanatuchezea sana. Hiyo sio vizuri, sio poa.
Sawa, kuna kipindi fulani hivi mtu akikutazama alikuwa anamuona kwamba Jay Dollar sasa hivi ni Jay Dollar mwingine kabisa, ni wa moto sana. Lakini pia kukaja kipindi fulani hivi ambacho kidogo ni kama unakuwa unapoa poa hivi. Natamani utupe kidogo ya ile story ilikuwaje? Kwa nini labda ulipoa? Maana kuna watu wengine wanasema kwamba Jay Dollar amekuja kupoa mara baada ya kuchukua jiko. Hii ipo vipi?
Amna, kupoa kwangu inatokana na hayo yanayozungumzia hapo ya usimamizi. Yani watu wanazingua sana. Ni hivyo hivyo ndo walinifelisha. Yani unakuta anakuja huyu na muamini, analeta kabisa sheria zake, tunaanza kazi. Baada ya siku mbili siku tatu, maybe tunafanya project moja, yanayofuata unampigia simu hapatikani, hapokei, yani anakuwa kama hayupo tena kwenye yale makubaliano mliokubaliana. So ikanirudisha nyuma sana, kwa sababu watakuja wengine dogo, nataka nikusupport na wakataa, maana siwezi kukaa kwenye management 10 5, haiwezekani. Management ni ile ambayo imeungana, japo kwa atakuwa wengi, lakini wao wameungana sehemu moja.
Kwa sasa hivi management nyingi za Marekani ni kama zinakuja kiushabiki kutokana na namna ambavyo msanii anaweza akaachia kazi yake ambayo inakuwa ni hits, alafu wanakuja ili wapite na upepo.
Ya hivyo hivyo, yani ni watu ambao hawajui majukumu yao. Yani hajui kama mimi nikiwa manager au nikiwa sponsor naenda kufanya nini kwa msanii na nitatumia njia gani ili msanii atoke hapa aende pale, ili labda kesho naweza nikapata kitu fulani kutoka kwa msanii. Yani wanakuja tu kusupport kama shabiki, sio wanakuja kama masponsor au like wawekezaji.
Sawa bana, Jay Dollar amekuja hapa, lakini pia amekuja kwa malengo ambayo kidogo ni ya kipekee ya kibinafsi. Moja kati ya vitu fulani hivi ambavyo kidogo nikirudi nyuma tena kutaka kuvizungumzia kwa machache ni kuhusiana labda na lengo moja ambayo ni ya kufanya kazi na baadhi ya wasanii wa hapa, lakini pia kuna lengo nyingine ambayo kidogo ni ya kufanya kazi peke yako kwenye mazingira haya. Tukizamia hapo hapo sasa, ni umekuja kufanya kazi kwenye mazingira yako maana kwamba unakuja kuishi hapa mazima au labda unakuja kwa muda alafu utarudi tena kule Malawi?
Kuishi hapa mi nipo kabisa, kuishi nitaishi, yani nimekuja kabisa kikazi, so mawazo ya kurudi sijawa nayo bado. Yani ikibidi naweza nikasema ndo nimehama kwanza kwa sababu ya kazi.
Kwa umehama hapa mazima na unakuja kufanya kazi na baadhi ya wasanii, lakini pia unakuja kuweka chimbuko lako hapa. Sawa sawa, mtu anaweza akajiuliza maswali, je, ataweza pale kwa namna ambavyo sasa umeona mazingira yako haya, lakini pia umeona wasanii ambao umekutana nao ambao hutaki kuwataja. Unaona labda ugumu uko wapi kwenye kufanya kazi hapa?
Ugumu, mi nafikiri hakuna ugumu ikiwa wasanii wenzangu watanishika mkono kama nilivyokuja na kama ninavyowaomba. Nafikiri hakutakuwa ugumu wowote kwa sababu wao tayari wanaelewa wapi pa kupita, wapi sio pa kupita. So kutokana na maelekezo nitakayopewa, bro, fanya hiki, fanya hiki, nafikiri kila kitu kitakuwa sawa. Yeah.
Sina imani kama utakuwa umekuja hapa kuja kufanya kazi na wasanii wote wa hapa. Najua kuna baadhi, lakini pia kuna baadhi ya wasanii ambao hutofanya nao kazi. Lakini pia tukirudi nyuma kwenye industry sasa, kuna wasanii ambao wanatokaga tokaga bila kupewa support na wasanii wenzao. Kwa maana kwamba neno ambalo unalieleza kwa hapo, labda unatazamia kuja kupata support ya wasanii au labda unakuja kufanya kama msanii tu. Mtu anaweza akajiuliza hivyo pia kulingana na kauli yako. Unatazamia labda support yao au unakuja kufanya wewe kama msanii mara baada ya kujibezi hapa, sasa inatakiwa uweke mazingira yako sawa.
Yeah, mi nakuja kufanya kazi kama msanii. Yeah, na support ambayo nazungumzia si kwamba watahusika kwa safari yangu, ila ni ile wao tayari wana idea nyingi sana kuhusiana na soko la hapa. So hicho ndo nitahitaji sana kutoka kwao, maana wao ndo watu ambao wanaweza kuniambia no bro, hizi ngoma hapa haziendi, piga ngoma kama hii, yani kitu kama hicho. Ndo naweza nikahitaji sana, maana mi industry sijaelewa vizuri sana, japokuwa ngoma tunazipata kule, ila industry bado sijaikariri vizuri.
Yes bana, leo nipo na Jay Dollar, nazungumza naye kwa machache kwenye kuzungumzia muziki, lakini pia kuzungumzia aso zake ambazo anakuwa anazifanya au anazipita au anapita nazo kwenye mazingira yake ya sanaa ya muziki pia. Twende straight kwenye point. Umekuja hapa lakini pia una mke, umeoa, sijui umekuja naye au umemwacha kule hivyo.
Yeah, mke mnaye lakini nimemwacha.
Sasa unamwachia nani ndugu yangu? Mtu anaweza akajiuliza sasa Jay Dollar ni kama amesema anahama sasa. Mke mbona kama amemwacha kule? Au ni kama anatupiga?
Hamna kuhama, nimehama, lakini unajua kuhama siwezi nikahama hivyo kwamba ndo nimekuja mazima. Inabidi kwanza niangalie mazingira, siwezi nikaja naye tu moja kwa moja. Nikishaona mazingira nimepanga hapa hivi, kwa hivi na hivi, ndo naweza nikamwambia mama watoto njoo sasa.
Lakini hapa pia kuna mapisi, sijui kama waga unaziona au unakutanaga na clip zao kwa mtandaoni, pengine wanaweza wakakushawishi ndugu yangu na ukasahau kurudi nyumbani. Au labda ukasahau kumleta mama.
Hamna, unajua mimi ni mtu ambaye nazingatia sana malengo na ndoto, so sidhani kama pieces zinaweza zikanizingua akili kiasi kwamba nisahau na nilichokifuata au niliyoyaacha. Kwa hiyo wanawake wapo tu, hata huko nilikotoka na hata kwingine nikienda wapo, so wanawake haiwezi kuwa sababu ya kunifanya nijisahau. Yeah.
Umekuja kama msanii lakini pia umetembelea baadhi ya wasanii ambao hukutaka kuwataja wewe kama wewe, lakini pia umetembea. Kwenye kutembea tembea sasa nafikiri utakuwa umekutana na baadhi ya ngoma za wasanii wa hapa kidogo. Ni wasanii kama ngapi hivi ambao kidogo umeshakutana na ngoma zao? Mtaani mtaani huko kipindi mnapita pita na mapikipiki, twende kwa fulani hivyo.
Hapa wasanii wengi sana nimesikia ngoma zao, afu ni
Kama akina nani watatu tu.
wote.
Kama watatu tu hivi ambao kipindi mnapita na pikipiki twende kwa fulani ukakutana na ngoma yake inasikika hata kwenye pikipiki.
Sasa hapo mimi nikianza kutaja itachukua muda sana, kwa sababu siwezi nikaanza mmoja, wawili, watatu, itakuwa kama wengine nimewabagua, kwa sababu
Sio kuwabagua, unasema ambacho umekisikia.
nimesikia nyingi sana
Unasema ambacho mimi nimesikia ngoma ya fulani au nimesikia ngoma inaimbwa hivi na hivi na hivi hivi.
ngoma, nimezisikia nyingi kaka.
Yangu wewe unasali au?
Na Sali of course, ila sasa ngoma nikianza kuzitaja nimesikia ya huyu na ya huyu, zote nimezisikia.
Kwa sababu watu ni waongo. Kuna watu wengine wanasema siku hizi ngoma za kambini hazipigwi kwenye mapikipiki au kwenye studio hizo. Ndio nikasema basi nitaongea na mgeni mwenyewe aniambie kama ni kweli au ni uongo.
Ngoma zinapigwa na sio hapa tu, hata huko nakotoka ngoma zao zinapigwa sana tu.
Kama za nani? Twende sasa kwa upande wa Malawi kule, ngoma mbili za wasanii wa hapa ambazo umewahi kuzisikia.
Nafikiri nikizungumzia wote unaelewa. Yani yote ambayo ushawahi kumsikia hapa kule pia anapigwa.
Sawa, naamini utakuwa umeshafanya kazi na baadhi ya wasanii kwa hapa, kama ni wawili, kama ni mmoja, wewe ndio utakuwa unajua mwenyewe na atakuwa ni wa kiume huyo. Sasa twende straight kwenye wanawake sasa na wenyewe. Unatazamia labda kufanya kazi na msanii gani wa kike kwa hapa?
Wasanii wa kike yeyote tu mimi naenda naye.
Unawafahamu?
Nawafahamu.
Nitajie kwanza watatu ndugu yangu. Maana unasema sema tu maana hamna.
Ah, ndugu yangu mtihani.
Wasanii wa kike watatu tu hapa ambao unawafahamu.
Wasanii wa kike mimi nafikiri kwenye kuwataja kuna mtihani fulani kaka, ila mi nawafahamu na kazi bado
Au labda hutaki kuwapandisha mabega.
Sio kuwapandisha mabega, ila kuna ile kwenye kutaja nikaja kumsahau mwingine ambaye bado nitamhitaji kwenye kazi zangu.
Tunasema kwamba atakayesahaulikwa atatusamee watatu.
Watatu. Sawa, hapo kuna Zoo, kuna Dogo Zoo, kuna Stasha, kuna huyu kaka, ni wengi sasa majina kama
Yanakutoka. Sawa ndugu yangu, hapa kuna upinzani. Nafikiri unaonaga, sio kitu cha kuficha. Unaonaga wasanii namna ambavyo wanapambana kwenye kufanya upinzani wao. Umekuja pia kwenye familia ya wapinzani, watu wabishi wabishi. Kwa hiyo unaonaje labda hii game utaimudu? Kwa sababu hapa kama ujifanye kingi kidogo ni kama watu watakuingiza kidole kwenye jicho.
Kuimudu game nitaimudu kwa sababu of course kuna huo upinzani na hata huko pia huwa tunauona, lakini mi sipo kiivo sana. Sitofuata huyu aelewani na huyu, huyu hapatani na, kama nilivyosema awali, hawa kwangu kimziki ni kama wajomba. Kwa wajomba mtu hakunaga mdogo, kwa hiyo wote mi naenda nao. So ni swala tu la kuelewa, yani upinzani wao usije ukaasirisha kazi zangu ambazo nitatakiwa kuzifanya hapa. So naweza nikamfikia msanii, bro, unaonaje tufanye hivi tufanye hivi. Sasa akaja kuona nimefanya na mwingine ambaye yeye haelewani naye, inaleta kama ubanizi fulani, ananibania. So sio hivyo, mimi niko peace sana, nakuwaga mtu poa sana. Kwa hiyo mambo ya vurugu nafikiri wajomba wenyewe watamalizana huko. Wajomba watamalizana huko.
Sawa, umetoka kwenye nchi ambayo watu wanazungumza Kiingereza sana. Naona kama madada wa camp pale Malawi ni Kiingereza mbele kwa mbele, asilimia kubwa. Sasa hivi kidogo na wanaona ma TikTok kule. Kuna mdada fulani sijui anaitwa Kwibe, unamfahamu?
Kwibe nafahamu.
Yule ni nani kwako?
Rafiki yangu sana. Sana kabisa.
Ni rafiki yako labda kivipi?
Ni mtu ambaye kwanza ni mtu wa mtaani kwetu, eh? Sasa kuna vitu huwa tunashirikiana sana kwa sababu ni tena ni makeup artist. Sasa huwa sometimes kwenye video zetu anakuja anapiga makeup sijui nini. Pia ni mtangazaji, so anajihusisha na mambo mengi sana, ni content creator. Kwa hiyo ni mtu maarufu kwanza kule kwetu Kwibe Girl, yeah.
Sio kwamba labda ni rafiki yako labda mliwahi kudate naye zamani hivyo yani.
Hapana. Haipo hiyo.
Sawa bana, nazungumza na Jay Dollar. Jay Dollar, labda ujumbe gani ambao pengine unaweza ukawa unao wa kuambia watu ambao wanatutazama kwa sasa, hususan watu wa hapa kwetu Nyarugusu, unawaambia kitu gani? Na wale wa Marekani ambao pengine huwaga wanafuatilia vitu vya huku.
Ujumbe ambao naweza nikawaambia ni kwamba waendelee kutufuatilia na kutusapoti pia, maana bila wao sisi hatuwezi.